Hii ni The Evening Podcast, kitaa fulani cha mitaa ya YouTube bwana. Hiki ndio kipindi namba 1 cha michezo. Mimi naitwa Mbweni Mgombelo, kama kawaida mjengoni hapa mjini YouTube, kitaa fulani cha mitaa ya YouTube. Niko na chambuzi bora la muda wote bwana, naitwa Samuel Siminda. Hapa tunagusia masuala yote ya kimichezo bwana. Hey, kama kawaida mzee.
Kama kawa.
Kama kawa. Bana, bila kupoteza muda bwana, hebu tuangalie usajili ya bwana kwenye mwezi huu hapa kwanza ulioisha juzi. Kumekuwa na sajili mbalimbali zinafanyika, watu wanaingia, wanatoka, wanaingia, wanatoka. Tunamwona Ademola Lookman anakwenda Atletico Club Madrid, anatokea Atalanta pale. Unadhani Ademola Lookman na Atletico Madrid ni usajili sahihi kufanya kwa sasa hivi?
Kwangu mimi kutokana na performance ya Atletico Club Madrid na usajili wa Ademola Lookman Nigeria, kwangu mimi ni miongoni mwa usajili ambao unaenda moja kwa moja kiufundi na usajili ambao umelenga moja kwa moja marekebisho ya upande wa ushambuliaji wa klabu ya Atletico Madrid, kwa sababu unaona namna Atletico Madrid wanavyo struggle kutengeneza nafasi hata kuziconvert kuwa magoli. Ina maana hata ukiangalia kwenye msimamo wao unaona jinsi gani wanavyo struggle hata ufungaji wao wa magoli. So usajili wa Ademola Lookman ni usajili bora kwa sababu wewe mwenyewe unamuonaga Ademola Lookman namna ambavyo anacheza, namna ambavyo anapossess dribbling zake, ana akili nyingi sana.
Anacheza.
Sema bwana anatakiwa kupiga anapiga, sema bwana anatakiwa kuingia ndani anaingia ndani. So usajili wa Ademola Lookman moja kwa moja naona usajili ambao moja kwa moja unaenda kupick ndio umekuwa kiufundi zaidi, maana naiona nafasi yake katika klabu ya Atletico Madrid moja kwa moja.
Wanasema sometimes timu kama Atletico Madrid inaathiriwa na mfumo wa kocha. Diego Simeone almaarufu Cholo amekuwa na muumini sana wa kupaki basi na kushambulia kwa kushtukiza hata atakapocheza na timu ambazo ni za madaraja ya kawaida. Huoni kama ni usajili fulani ambao hautoipa faida sana? Maanake tayari alikuwa na mtu kama Julian Alvarez, alikuwa na mtu kama Alexander Sorloth kwenye timu moja, lakini bado unaona timu ilikuwa na struggle kufunga. Na wakati tuliona msimu wa mwaka jana Julian Alvarez aliporuhusiwa kufanya vitu vyake, Atletico Madrid ilikuwa ni miongoni mwa timu hatari sana kwa msimu wa mwaka jana. Huoni usajili huu wa Ademola Lookman na wenyewe unakwenda kuingia kwenye siasa ile ile?
Ukizungumzia Alvarez ni mchezaji ambaye moja kwa moja ana enjoy zaidi kutokea katikati. Yaani maana yake ni unaweza kumfanya kama namba 10 hata namba 9, maana yake ana enjoy zaidi kucheza katikati.
Namba 10.
Hakuzaidi Ademola Lookman ni mchezaji ambaye ana enjoy zaidi akitokea pembeni. Hata kumwangalia kule kipindi anacheza Nigeria AFCON, hata Atalanta ambako ametokea, vile ambavyo alikuwa anacheza alikuwa ana enjoy zaidi kutokea pembeni, then afanye kati aingie ndani.
Nigeria AFCON.
So moja kwa moja ndio maana nikasema ni usajili ambao unakuwa unaenda moja kwa moja kwenye nini? Kiufundi, na usajili ambao unaenda moja kwa moja kwenye pitch, kwa sababu namna ambavyo anacheza Ademola moja kwa moja na vile ambavyo anacheza Atletico Club Madrid. Atletico anapenda kukaa nyuma, si ndio? Wanakubali kuwa timu namba 2.
Uwanjani.
Kwa hiyo timu kama Atletico na mchezaji kama Ademola ambaye moja kwa moja ana kasi na ana akili ya mpira. Kwa maana yake unapokuwa uko nyuma, uko chini,